Kampuni ya Generation Capital Limited (GCL) ya nchini Mauritius kwa kushirikiana na kampuni ya Taifa Group zimesaini mkataba na serikali ya Zanzibar kuanza uzalishaji wa umeme megawati 180 kwa njia ya nishati safi. Hii ni katika kuhakikisha Zanzibar inakuwa na umeme unaojitosheleza na wa uhakika. Akizungumza wakati wa kusaini mkataba huo hii leo ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 330 mjini Unguja, waziri wa wizara hiyo Shaibu Hassan Kaduara amesema hatua hiyo inadhihirisha Zanzibar ipo tayari kimaendeleo, na kabla ya kufikia makubaliano hayo kulikuwa na kampuni zaidi ya 80 zilizoonyesha nia ya kuwekeza katika mradi huo, lakini hazikuwa wazi.
Haikuwa rahisi kuipata kampuni ya Generation Capital, leo hii tukafikia kusaini. Ni wengi walikuja, palikuwa na makampuni zaidi ya 80, lakini bado utayari wao haukuwa wazi. Na ni kweli, na ukweli usiofichika, panapo wazalendo mambo yanaenda vizuri. Kuna wakati tulikuwa tunapishana na ndugu zetu hawa Generation Capital kupitia Taifa Gas Group, lakini kwa dhati kabisa tuwashukuru ndugu zetu wa Taifa Gas Group kuchukua uzalendo, wakasema hapana, sisi hata kama itatokezea kuluzi, wacha tuluzi, lakini lazima Zanzibar nayo ipate kujitegemea kwenye umeme wake. Tunashukuru sana na pongezi sana kwenu Taifa Group, Taifa Gas Group, asanteni sana. Na wazalendo walio wengi na wengine wengine, tunaomba wachukue mfano huu. Huu ni mfano ambao wananchi wenyewe tunajikomboa wenyewe kwa wenyewe kupitia mitaji yetu. Ni wengi waliona bado wizara hii tutasuasua, lakini kuna msemo mmoja alisema mwanzilishi wa taifa letu hili la Zanzibar, Mheshimiwa Karume, alisema walosema hatuwezi na waje kututazama. Leo hii wizara tunaona jinsi gani kwa mashirikiano ya pamoja masuala ya maji yalivyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ile Global Water Partnership wamempa tunzo kutokana na mikakati, na kesho kutwa tu tunaanza kuona yale matunda wenyewe ya jinsi ya uwekezaji wa maji Zanzibar kwenye umeme, lakini hata kwenye nishati hii tunaiona ya kusimamia kama inavyosimamiwa na mamlaka yetu. Taifa Gesi kwetu sisi wizara hii ni partner, kwa sababu wana sehemu ambayo wanatoa huduma ya gesi ambayo na sisi wizara kupitia ZURA tunasimamia hiyo. Ndugu zanguni, tunapozungumza uwekezaji wa umeme ambao leo tumeweka saini, tunazungumza maendeleo, maendeleo endelevu yaliyokuwa makubwa kwa kutumia nishati ambayo haina shida, nishati safi. Zanzibar tunakotoka huko nyuma, tulianza historia yetu na kuwa na majenereta ambao tulikuwa tunatumia IDO kule Pemba na hapa Unguja, lakini kila uchao Zanzibar inaenda kujikwamua kutoka huko, na sasa muda mfupi tu kutokana na ahadi ya hawa wenzetu, na wanaonekana kabisa haikuwa jambo la rahisi kwamba kutengeneza dokumenti hii. Ni kwamba kila mmoja anataka kulinda maslahi yake, lakini katika hali ya kwamba mambo yaende. Kwa hivyo niwaombe tu wafanyakazi na wenzetu wa Generation Capital tuendelee kuheshimu huu mkataba wetu ili mambo yaende vizuri kama ambavyo tunatarajia sote.
Awali, mkurugenzi wa kampuni ya Taifa Group Rostam Aziz amesema bila kuwa na umeme wa uhakika Zanzibar haiwezi kuwa na uchumi wa uhakika na unaovutia wawekezaji.
Amesema katika kutekeleza mradi huo, Zanzibar itakuwa ya kwanza Afrika Mashariki kuwa na umeme wa nishati jadilifu wenye kiwango hicho cha megawati 180.
Mheshimiwa Waziri, huu ni mradi mkubwa kuliko miradi yote ya sola katika kanda hii. Yaani Zanzibar leo imeipiku hata Kenya bara na visiwa vyote vya bara ya Hindi. Kwa hii ni hatua kubwa, na hakika ndani ya mwaka mmoja, yani mwaka 2024, umeme utaanza kuzalishwa hapa Zanzibar. Hiyo ni ahadi naitoa hapa, na niseme mimi Zanzibar kwangu iko moyoni sana, kwamba nina furaha kubwa sana kwa hatua hii tuliyofikia leo hii ya kusaini mkataba huu muhimu ambao utawahakikishia au utaihakikishia Zanzibar umeme na hatimaye Zanzibar kujitegemea kabisa kwenye swala zima la umeme. Hii ni safari ilikuwa ni muhimu sana tuanzie hapa. Nina hakika kwamba Zanzibar itafikia pahala ambapo itajitosheleza katika swala la umeme, na sote tunajua bila umeme wa uhakika haiwezekani kuwa na uchumi wa uhakika. Hamna mwekezaji atakuja kama umeme hautokuwa wa uhakika. Sasa tunabahatika kwamba si tu umeme, lakini umeme ambao unaendana na kuhifadhi mazingira. Ni umeme utaotokana na nguvu ya jua. Kwa hiyo sio tu kwamba Zanzibar itapata umeme, lakini Zanzibar sasa inaenda kwenye ramani ya dunia ya pahala ambapo watalii wanakuja na kuona kwamba umeme watakaotumia ni umeme ambao unatokana na clean energy, yani nishati safi. Kwa hiyo napenda niwapongezeni sana ndugu zangu wa Serikali ya Mapinduzi kwa kuliona hilo, na sisi tungependa kuwashukuru Generation Capital kwa kutuchagua sisi kama wabia wao hapa Tanzania, na naamini na sisi tutapata uzoefu wa kuweza kufanya miradi kama hii mikubwa zaidi kama kampuni za Kitanzania.
Kwa upande wake, meneja mkuu shirika la umeme Zanzibar ZECO, Mhandisi Mshenga Haidar Mshenga alikuwa na haya ya kusema.
Signing ya mkataba huu ina maana pana sana kwa sababu mtandao wa umeme unajengwa na division tatu. Division ya kwanza ni ya uzalishaji, division ya pili ni usambazaji, na division ya tatu, division ya pili ni usafirishaji, na division ya tatu ni usambazaji. Kwa hiyo leo tumeingia katika division muhimu sana ya uzalishaji umeme, kwa sababu unapokuwa na mitandao yote mitatu katika power system arena, maana yake una percentage kubwa ya reliability ya power, umeme wa uhakika. Kwa muda mrefu Zanzibar tulikuwa tuna only one dimension, tuna distribution tu ya usambazaji. Kwa hiyo last 2 weeks tumesaini mkataba wa Zesta unatuwekea mtandao wa pili wa transmission kusupport huu mtandao wa distribution. Kwa hiyo tukio lilofanywa leo hapa maana yake ni one step kuja katika power reliability na stability.
Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kuifuatilia Global TV Online. Jina langu ni Anna Mbawala, kameramani ni Hilary Daudi.
Shoprite.